Anaitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Ilala. Tuko hapa kuanzia mida ya saa 2:40 tulikuwa tukipambana na moto ambao umewaka katika soko la Kariakoo. Tulipofika moto ulikuwa mkubwa na ulikuwa eneo la ndani. Kwa kitu cha kwanza ilikuwa ni kuukata. Kwanza kuukata usiende kwenye soko dogo. Kuna soko kubwa na soko dogo. Pale soko dogo kuna vitu vimesongamana sana. Kwa hiyo tulizuia pale usisambae, alafu kwenda kule chini zaidi, kwa sababu ulikuwa eneo la first floor na hapa juu, tukautcontain kwanza eneo hilo. Baada ya kuzuia ndio tukaanza kupambana nao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko katika hatua za mwisho za kufanya cooling, kwamba moto sasa hauna uwezo wa kusambaa na kuleta madhara sehemu nyingine.
Na pengine labda kwa haraka haraka pengine ni nini ambacho kinaweza kikawa kimesababisha,
Kwa kujua kilichosababisha sasa hivi sio rahisi, mpaka tufanye uchunguzi. Kuna uchunguzi wa awali, kuna uchunguzi wa kina. Tunapomaliza hapa tunafanya ule uchunguzi wa awali, lakini kujua chanzo ni nini kwa sasa hivi sio rahisi mpaka uchunguzi utakapokuwa umekamilika.
na pengine taarifa mlizipataje,
Taarifa alitupigia simu kupitia namba ya dharura 114, na bahati nzuri ilifika kwenye hapo kituo chetu cha zimamoto, sio mbali kutoka hapa, na tukawa tumefika tukaanza kupambana na moto. Hatua ya kwanza ni kuukata ule moto usisambae, lakini pia tuliowashirikisha vikosi vingine. Walikuja airport, kikosi cha zimamoto bandari, kikosi cha zimamoto airport, mkoa wa zimamoto Temeke, mkoa wa zimamoto Kinondoni, pamoja na makampuni mengine binafsi na wenye magari binafsi. Kuna kampuni ya PMM ilileta magari, Gada wetu ameleta magari. Kwa hiyo tulikuwa na magari takriban 10. Kwa hiyo tuweza kulizunguka soko na kuweza kupambana ule moto. Japo changamoto tuliyoipata ni kwamba maji yalikuwa yanaisha. Kwa maji yanapoisha, magari yale yakifuata maji, kwa ule muda unakuwa ni mrefu kidogo. Kwa hiyo moto unakuwa unaendelea. Kwa hiyo akirudi tena unaupunguza. Maji yakisha naenda. Na huku mitaani zile visima vya kuchotea maji tulipata cha jirani ambacho kiko Livingstone, lakini kilikuwa na pressure ndogo. Sio ingeweza kuyajaza maji yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo watu walikuwa wanafuata maji mpaka airport, mpaka bandarini na maeneo mengine. Kwa hiyo maji yalikuwa yanafuatwa mbali. Lakini tunashukuru pale bandari wametupa ile water bowser. Kwa hiyo ilikuwa likileta maji kwa wingi na agawia yale magari yetu. Ndio maana tumeweza ku contain moto kwa muda mfupi, kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo ungeweza kuteketeza soko lote kubwa na dogo na kule chini na pengine sehemu za majirani. Lakini tumeweza kudhibiti mpaka kwa wakati huu hatujapata madhara zaidi.
na pengine hatua za tahadhari ni zipi sasa hivi?
Kwamba
Hatua za tahadhari kwa sasa.
ndio. Watahadhari kwamba kwanza sasa hivi haturuhusu watu kuingia humu ndani. Sio eneo ambalo ni salama kwa watu kuingia. Sasa mtu mwingine alikuwa na eneo lake la biashara, angependa kwenda kuangalia labda bidhaa zake au kuangalia nini kimeungua, nini kimepona, lakini kwa sasa hivi tunasema si salama mtu yeyote kuingia mpaka hapo ambapo watakuwa wameambiwa kama ni salama. Kwanza kuna mambo ya uchunguzi yanafanyika. Kwa hiyo mtu akiingia si kufanya usafi na kufanya chochote kile, anaweza karibu zile hatua za kiuchunguzi. Lakini pia unaweza kukuta kitu kimeungua, kimekaa hakina nguvu, kamdondokea, kamuumiza. Kwa hiyo kuna athari za aina zote mbili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tahadhari tunasema zichukuliwe, watu wasiingie mpaka hapo watakapokuwa wameruhusiwa kwamba ni rasmi sasa wanaweza kuingia ndani.
Tunafahamu kwamba soko hili la Kariakoo lina chini, juu, katikati na kuendelea. Nyie kufahamu chanzo cha ulipotokea, umetokea chini ama umetokea juu?
Umetokea juu, umeanzia juu.
Kwa eneo gani labda, na umesambaje haraka haraka
Eneo ni eneo la nyuma juu tulipo ukuta, lakini kwa sababu palikuwa ni ndani hapa ameshafungwa ni usiku, sio eneo maalum kulijua ni hili, sio rahisi, lakini haujaanzia chini wala pembeni, umeanzia juu upande wa nyuma.
na huko juu na uwezo wa kusambaa mpaka kufika chini, jinsi ambavyo ulivyokuwa ukiwaka na aina ya soko,
Ndio kama tusingeweza kuudhibiti, ungeweza kusambaa kwenda kule chini na ungeweza kwenda hata kwenye soko dogo.
na mpaka sasa umefika wapi?
Ni eneo la juu ndio limeungua, lakini kule chini basement kwenye matunda na dagaa tumeukata ukwenda kwenye soko dogo, ambapo ingekuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kwenye soko dogo kwanza vifaa vilivyotumika kujenga ni vifaa vya kawaida kawaida vya miti na maturubai, lakini pia wamebanana sana, hakuna sehemu ambayo hata ya njia. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulitaka tukate ile eneo, kwa hiyo tukafanikiwa kuukata ukabaki kwenye jengo.
Kwa hiyo ni kama floor ngapi ambazo zimeungua?
Hapo juu kuna, yani tuseme kuna floor ya kwanza na juu kidogo, ziko pamoja kwa mtu ambaye ameshajua ameingia humu ndani. Kwa hiyo ni pale chini unapoingilia na pale juu, ambapo ukiwa chini unaweza ukapona, lakini kuna kama floor mbili pale. Hapo ndipo palipoungua. Kuanzia chini pale unapoingia, sio kule basement chini. Hapa tuseme ground floor na hiyo first floor ndio sehemu ambazo zimeathirika zaidi.
Na moto vipi, uwezekano wa kuzimika upo ama ni?
Moto hapo katika hatua za mwisho, kwa sababu tumeshaudhibiti vya kutosha. Tunachokifanya sasa hivi ni kinaitwa cooling.
Vile vitu ambavyo vinawaka tunazima ule moto, lakini mpaka sasa hivi hauna uwezo wa kusambaa sehemu nyingine kuleta madhara.
Wengine wamekuwa na maoni tofauti kwamba huenda mfumo wa umeme wa soko ni wa siku nyingi sana, tofauti na vyenyewe, labda kwenye kugundua mmegundua labda huenda ikawa source ni nini.
Sasa mpaka tufanye uchunguzi. Kwa hiyo vyanzo viko vya aina nyingi, na hiyo inaweza kuwa ni mojawapo au isiwe mojawapo. Kwa mpaka uchunguzi ufanyike na unaweza kujua kabisa exactly chanzo cha huo moto ni nini.
Huwa kuna tathmini zinafanyika za hali ya moto na majanga kama haya, lakini pia tunatambua mmekuwa mkifanya kampeni kubwa ya kuhakikisha majengo kama haya yanakuwa na vifaa maalum kwa ajili ya kupambana na moto. Na katika pitapita zenu jengo hili lilikuwa halina vitu kama hivi?
Vilikuwa navyo vifaa vya hatua ya awali, vilikuwa navyo, na mafunzo ya kupambana na moto kwa watumishi wa shirika la masoko Kariakoo waliyapata, lakini kwa muda uliotokea sidhani kama watu walikuwepo, kwa sababu vile vifaa haviwezi kujioperate vyenyewe, ni mpaka mtu avitumie. Sasa kama mtu hayupo haviwezi kujioperate vyenyewe.
Sana sana taarifa mliyopata ilikuwa ni ya saa ngapi
Saa 2 kama dakika 40
ndio moto kuwa umetokea?
ndio moto ulivyoonekana, kwa sababu palikuwa pamefungwa. Kwa hiyo taarifa zilivyokuja kwenye saa 2 dakika 35 40 hapo tulipopata hizo taarifa.
Kwa hiyo huku juu ni kote ambapo tunaona.
Huko juu karibu ni eneo lote zaidi ya 90%.
Changamoto za uzimaji wa moto. Moto una changamoto zake za uzimaji katika fire classes. Changamoto za classes hapa mmekutana nazo ni zipi? Kuna class A, B, C na kadhalika.
Material mengi yaliyoko hapa ni class A. Kwa hiyo yanazimika vizuri tu kwa kutumia maji. Hizi class B na class C sio kwa wingi, hata kama ingekuwepo material na hiyo yalikuwa ni machache sana. Kwa hiyo hatujapata changamoto ya kufanya tutumie chemical zaidi, japo zimetumika kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni kama kuna madawa ya pembejeo haya, kwa sababu hatujajua anatumia nini, kwa tuweza kutumia foam kidogo, lakini haukuwa na changamoto zaidi kwa sababu vitu vyoko vyote ni class A fire. Kwa hiyo kwa maji unaweza ukadhibitiwa vizuri.
Mimi kufahamu kwa nafasi yako,
Na ugumu wa
Na
Jina na nafasi yako.
kuingia katika eneo la tukio,
jina na nafasi yako na cheo chako.
namna
yaani ugumu wa kuingia katika eneo la tukio.
ugumu kuingia hapakuwa na shida sana, lakini watu walivyozidi kuwa wengi, magari yetu yalivyokuwa yanatoka kwenda kufuata maji yalikuwa hayatoki kwa mwendo unaotakiwa, kwa sababu watu walikuwa wamejazana wengi. Lakini baadaye tunashukuru jeshi la polisi wameleta askari wengi, scout wamekuja na walinzi binafsi na mgambo, kwa hiyo walisogeza watu kwa wanatoka kwa urahisi. Lakini pale mwanzoni kwa tunapata shida wakati tunafuata maji, hata kugeuza watu walikuwa ni wengi sana.
Ushirikiano wa vikosi vya zimamoto katika wilaya zote mmeshiriki hapa ama ni wilaya tu ya eneo husika ya?
Wote tumeshiriki, jeshi la zimamoto mkoa wa Zimamoto Ilala, Temeke, Kinondoni, kiwanja cha ndege, bandari na vikosi binafsi baadhi tumeshiriki.
Jina na nafasi yako.
Mratibu msaidizi wa zimamoto na uokoaji Elisa Mgisha, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala.
Sawa. Hongereni, poleni pia.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa taarifa na pengine hii. Ndio, mtazamaji wa Daily News Digital, kama unavyoshuhudia vikosi vya uokoaji vimejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kudhibiti moto katika soko hili la Kariakoo, na tunaambiwa kwamba moto katika soko hili ulianza majira ya saa 2:30 za jioni, na mpaka sasa hivi tunavyoongea wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kudhibiti, na unavyoangalia watu na umati wa watu uliokuwa umekusanyika hapa, wote wamesharejea majumbani kwa sababu hakuna tena cha kuhofia, kwa sababu tayari moto umeweza kudhibiti. Na nikiripoti kutoka katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Sylvester Lomasa.